Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema kuwa Ukraine inaweza kutumia makombora ya Ufaransa kushambulia maeneo yanayolengwa katika ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa bila kuthibitisha iwapo mashambulizi hayo tayari yamefanyika. Katika mahojiano ambayo yalitangazwa na shirika la utangazaji la serikali ya Uingereza BBC siku ya Jumapili, Barrot alisema kuwa Paris haijaweka mstari mwekundu juu ya uungaji mkono wake kwa Kiev na kwamba mashambulizi ya masafa marefu katika ardhi ya Urusi yanaweza kufanywa na Ukraine katika mantiki ya kujilinda. Ufaransa imeipatia Ukraine idadi isiyojulikana ya makombora ya Scalp EG ambayo tayari Kiev imekuwa ikitumia kushambulia maeneo ya Crimea pamoja na maeneo manne ya zamani ya Ukraine yaliyojiunga na shirikisho la Urusi mwaka 2022. Scalp EG inayojulikana kama Storm Shadow nchini Uingereza ni kombora la kusafiri la Uingereza na Ufaransa ambalo hurushwa juu ya anga kwa upeo wa kilomita 550 sawa na maili 390. Maoni hayo ya Barrot yalikuja siku moja baada ya jeshi la Ukraine kuthibitisha kwamba makombora ya Storm Shadow yalitumiwa kwa mara ya kwanza katika shambulizi katika mkoa wa Kursk wa Urusi ambapo wanajeshi wa Ukraine walianzisha uvamizi wa mpaka mwezi Agosti mwaka huu. Ulinzi wa anga wa Urusi ulidungua makombora mawili ya Uingereza kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Mwishoni mwa wiki iliyopita, Rais wa Marekani Joe Biden aliripotiwa kuidhinishia Ukraine kutumia makombora ya ballistic ya ATACMS yaliyotengenezwa nchini Marekani katika mashambulizi ya masafa marefu katika mkoa wa Kursk. Ndani ya siku chache baada ya uamuzi huo wa Biden ambao haujathibitishwa rasmi na ikulu ya White House, walinzi wa anga wa Urusi walinasa makombora matano ya ATACMS juu ya mkoa wa Bryansk, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya huko Moscow ilisema. Kombora jingine lililotengenezwa na Marekani liliharibiwa na kuanguka kwenye eneo la kijeshi, wizara hiyo iliongeza. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema mwezi Mei kwamba atafikiria kuidhinisha mashambulizi ya makombora ya Scalp EG kwenye shabaha ndani ya Urusi. Mapema wiki hii, Barrot aliwaambia waandishi wa habari kwamba Macron alibaki wazi kwa wazo hilo. Matamshi yake kwa BBC yanaashiria mara ya kwanza kwa afisa wa Ufaransa kuthibitisha kuwa Ukraine inaweza kutumia makombora hayo kwa mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Hata hivyo, Barrot hakuthibitisha kama mashambulizi kama hayo tayari yamekwisha kufanywa na jeshi la Ukraine. Urusi ilijibu mashambulizi ya wiki iliyopita ya ATACMS pamoja na Storm Shadow kwa kushambulia kituo cha kijeshi na viwanda katika mji wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine kwa kutumia kombora jipya la ballistic. Kombora hilo lenye uwezo mkubwa wa nyuklia liitwalo Oreshnik liliangusha vichwa vingi vya kivita kwenye kituo hicho kwa kasi ya umeme na litatengenezwa kwa wingi na kuingizwa kwenye ghala la kijeshi la Urusi katika miezi ijayo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema. Putin aliishutumu Marekani na jumuiya ya kujihamia NATO kwa kuzidisha mzozo huo kimaksudi na akatangaza kwamba Urusi itafikia malengo yake yote ya kijeshi bila kujali mifumo ya silaha ambayo Kiev inatumia. Mashambulizi zaidi ya silaha za magharibi yatasababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa malengo ya uchaguzi wa Moscow, alisema Putin katika hotuba ya televisheni siku ya Alhamis, akihitimisha kwamba usifanye makosa, kutakuwa na jibu daima. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunakujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na uchambuzi wa habari mbalimbali kutokea kila kona ya dunia.